هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا. الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا. هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا. الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا.
Moja nikikuuliza pengine wewe unijibu hapo hapo, lakini ni swali ambalo wewe utajijibu katika nafsi yako pale ambapo mada itakapokuwa inaendelea. Yaqul Imam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, wa min dhimni al-as'ilati allati huwa kana yuridu wa mirara wa tikrara, kana yuridu an yas'ala miraran wa tikrara, min dhimni al-as'ila kana yuhibbu an yas'ala ahaduna hal anta kadhab. Miongoni mwa maswali ambayo Imam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala alikuwa akipenda kuwauliza watu, alikuwa anapenda kutumia neno hili, anakuuliza hal anta kadhab, je, wewe ni muongo? Ala tul mubasharatan hinama tasal wahid minna, ukimuuliza yoyote katika yetu sisi wewe ni muongo, pengine atakuangalia kwanza, kwa sababu anajua innal kadhiba sifatun min sifati laghi, uongo ni miongoni mwa sifa zilizokuwa mbaya za udanganyifu. Kwa hivyo ukimuuliza mtu wewe ni muongo, atakuangalia na pengine atakwambia unakusudia nini. Ndugu zangu katika imani, malasafi shadid innana naishu fi zamanin yatimu fiha aqsamun bimaana tasghir. Tupo katika zama ambazo ndani yake umetimia tasghir sidq, ule ukweli umefanywa kuwa ni mdogo katika zama zetu tunazoishi. Na ukiwaangalia watu hasba miawia fil mujtama, ukiangalia watu kufuatana na asilimia za mia, kuwakuta watu ni wakweli katika jamii, aqallu minhum min almumkin 20 au 30%, inawezekana ikawa ni 20 au 30 katika mia, 70 wote watu wakawa ni waongo. Min almumkin huwa yaarifu nafsa au lam yaarif nafsa, inawezekana akawa anajifahamu kwamba yeye ni muongo au akawa hajifahamu kwamba yeye ni muongo. Walidhalika Imam yaqul hal anta kadhab, je, wewe ni muongo? Naishu fi zamanin yusaddaqu fiha alkadhib wa yukadhabu fiha as-sadiq. Tupo katika zama ambazo tunaishi ndani yake mkweli anaonekana ni muongo na muongo anaonekana ni wa hadha min dhimni alkalami rasulillah sallallahu alayhi wasallam, na hii ni miongoni mwa maneno ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam lamma qala inda hadith Abi Huraira alladhi rawahu Imamu Bukhari wa Muslim, katika hadithi ambayo amepokea Imamu Bukhari wa Muslim, Imam Bukhari na Imam Muslim, hadithi ameisimulia Abi Huraira radhiyallahu anhu, anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika riwaya ya kwanza anasema baina yadai saa sanawatul khaddaat. Riwaya ya kwanza. Katika riwaya ya pili imekuja sayati ala nnasi zamanu Sanawatul khaddaat. Weka kituo hapo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema sayati ala nasi zaman, takuja katika zama. Katika riwaya pili na tafsiri, yani baina yada isaa, karibia na kiyama huko, manake akhir zamani, katika zama za mwisho ambazo ni zama zetu sisi. Sanawatul khaddaat, itakuja itatokea miaka ya udanganyifu, miaka inayoongopa. Baina yada isaa au sayati ala nasi zamanu sanawatul khaddaat, itakuja katika zama akhir zaman sanawatul khaddaat, miaka yenye kudanganya. Hiyo ni maana ya kwanza. Maana ya pili imekuja kama alivyotafsiri Imamu Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, sanawatul khaddaat kwa maana ya miaka yenye kudanganya, ukame utakuwa haupo, mvua zitanyesha, lakini mvua zitakuwa hazina faida. Al-khadaa min al-khud'a, kitafsiri kwa maana ya khud'a kwenye lugha ya Kiarabu, tafsiri neno khud'a kwa maana ni kitu ambacho mvua inanyesha lakini ndani yake haipatikani nini? Baraka. Na sisi tunaona sasa hivi. Lakini ukitafsiri neno sanawatul khada'at kwa maana ya khid'a, kuna khud'a na khid'a. Khid'a kwa maana ya udanganyifu, lakini zote ni tafsiri zilizokuwa sahihi. Almuhimu kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema itakuja miaka yenye kudanganya. Miaka gani? Yusaddaqu fiha alkadhib, atakuwa anasadikishwa mtu muongo, yani muongo ataonekana kuwa ni mkweli katika zama hizo, na zama hizi ndio tunazo kwetu sisi. Yusaddaqu fiha alkadhib wa yukadhabu fiha as-sadiq, alafu yule mtu mkweli ataonekana ndiyo mtu muongo. Na nyie mnashuhudia leo hii. Leo hii ikizungumza dini, dini imetupwa, inaonekana katika mambo ya dini ni mambo ya uongo, lakini ikizungumza mambo ya siasa kila mmoja anashikilia. Mfano haya, angalia tuko wangapi cheka. Itokee mwanasiasa amekuja nani na nani na nani, unavyowajua wewe, kwa sababu ya kwenda kusikiza maneno ya kila siku wanadanganywa. Tunaona watu wengi wanakwenda, lakini maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunaona mtu anaondoka, anaacha maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sanawatul khaddaat, miaka yenye kudanganya. Sadaku fiha alkadhib, atasadikishwa muongo, muongo atafanya kuwa ni mkweli. Wa yukadhabu fiha sadiq, afu mkweli atafanya kuwa ni muongo. Mtume Muhammad sallallahu katika hadithi hii ameendelea, sababu ni ndefu. Mwishoni kule Mtume Muhammad sallallahu akasema wayantiqu fihi ruwaibidha, wayantiqu fihi arruwaibidha. Ikifika zama hizo, watakaokuwa wanazungumza kwenye masala ya dini ni watu wanaoitwa ruwaibidha. Watakuwa wanazungumza masala ya dini, kutoa fatwa za masala ya dini. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema watu watakuja watu ni arruwaibidha. Alipozungumza hivi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, masahaba hawakujua tena nini maana ruwaibidha. Faqalu ya Rasulullah, kaambia wewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, wama ruwaibidha, hawa ruwaibidha ni watu gani ambao watakuwa wakitoa fatwa kwenye masuala ya dini? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema hawa ruwaibidha arrajulu tafi attafi, arrajulu attafi yantiqu fi kalami al-am, atakuja mtu tafi ambaye ni ruwaibidha. Tafi kalimatun arabia, lakini fasiraha ma tasha, lifasiri vyovyote unavyojua, lakini atafi dhiddu ilmu, mtu tafi ni kinyume cha mtu mwenye nini? Mwenye elimu. Yani itafikia kipindi katika jamii yetu mtu ambaye atakayekuwa anafutu masala ya dini ni mtu tafi, jahil murakabun la ilma lahu, mtu asiyokuwa na elimu ndio atakuwa anatoa fatwa kwenye masala ya watu ya dini. Mtume.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii, naomba ndugu zangu, nitakuwa narudi kwenye lugha kidogo ili watu mnielewe vizuri. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema katika hadithi hii, wayantiqu fihi ruwaibidha, atazungumza arwaibidha. Neno nutq, yantiq, nataka yantiqu. Ukisikia mtu ametumia neno nataka yantiqu, amezungumza, anazungumza. Akitumia neno nataka ni maana amezungumza maneno ya upuuzi. Lakini akitumia neno hadatha yuhadithu, anazungumza mazungumzo, maana yake inawezekana yakawa ni ya upuuzi au sio ya. Lakini akitumia neno natoka, maana yake maneno hayo automatically ni maneno ya nini ndugu zangu? Ndio maana Mtume Muhammad, ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akamsifia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani ya Qur'an akasema, wama yantiqu anil hawa, yani kwa maana Muhammad haropoki ropoki, hazungumzi maneno ya nini ndugu zangu? Akatumia neno yantiq, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu, Mtume haropoki. Sasa katika hadithi hii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema wayantiqu fihi ruwaibidha, watakaokuwa wanatoa fatwa enzi hizo ambazo ni zama zetu hizi, zama akhir zamani, ni arruwaibidha, arrajulu tafi dhiddu ilmi, mtu asiyokuwa na elimu. Manake akizungumza huyu mtu tafi anatumia neno yantiq, kwa maana atakuwa anazungumza mambo ya upuuzi upuuzi yasiyokuwa na maana. Mtume Muhammad sallallahu katika hadithi hii analenga kwamba ukweli utapelekwa kwa mtu asiyokuwa mkweli na uongo utapelekwa kwa mtu mkweli. Ndicho anachokusudia hapa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini as-su'alu huna ya ikhwana, hal anta kadhab? Je, wewe ni muongo? Yaqulu Imam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, Imam Ibn Taymiyyah anasema walan tastatia an tujiba hadha as-su'al illa an ta'tiyaha bimafhumin mukhalafa, hauwezi ukalijibu swali hili ambalo unauliza hal anta kadhab, je wewe ni muongo? Huwezi ukalijibu swali hili illa an ta'tiyahu bimafhumin mukhalafa, isipokuwa ulilete katika nyanja ya kitu kinachoitwa mafuhumul mukhalafa. Watu wa sheria waliosoma sheria wanaofuatilia masala ya dini yao katika ilmu ya usul fiqh wanasema kuna kitu kinachoitwa mafuhumu mukhalafa. Nini mafuhumu mukhalafa? Mafuhumu mukhalafa ni antafhama sual au antafhama alhadith au antafhama aqwal alulama bilaks, ni kitendo cha mtu kuifahamu hadithi au kuifahamu aya au kufahamu kauli za wanachuoni kwa kuigeuza kinyume. Takupeni mfano ndugu zangu, ili dozi isiwe kubwa. Tuko pamoja ndugu zangu? Tutapeana mifano ili tuweze kuelewa. Mfano wa kwanza, Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema ndani ya Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, au sivyo? Enyi mlioamini, akikuijieni mtu fasik, akikuijieni mtu muovu, binaba'in ay bi khabarin, na habari aina yoyote, fatabayanu. Fatabayanu katika qiraa nyingine imekuja fatathabatu, itafutieni ufumbuzi ile taarifa ni ya ukweli. Tuko pamoja ndugu zangu eh? Ukitafsiri aya ala mafhumi mukhalafa, kinyume chake maana yake hivi, akikuijieni mtu mwaminifu ambaye mnajua si muongo, ambaye mnajua si fasik, si muovu, ambaye mnajua si mtu mwenye maasi, mtu mwenye aina ya ubaya katika jamii, mnamwamini kauli zake, mkweli, mwaminifu, inatakiwa mchukue nini? Kauli yake, hata kama hamjaitafutia nini. Imeleka mafumu mukhalafa ndugu zangu eh? Imeleka eh? Mfano.
Mfano wa pili wa mafhumu al-mukhalafa, Allah subhanahu wa ta'ala amesema ndani ya Qur'an, wakulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khaytu al-abyad min al-khayt aswad min al-fajr. Sio hivyo? Allah amesema kwamba katika yale masiku ya kufunga, masiku ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, Allah ameturuhusu tule na tunywe na tufanye yale yote ambayo yalikuwa yanaharamishwa mchana wa nini? Wa Ramadhani. Tuendelee kula na tunywe, kama ni kufanya kustarehe na mke wako ustarehe naye, hata yatabayana lakumul khaytul abyad min alkhaytil aswad, mpaka ikubainikieni kwenu nyinyi, mpaka ikubainikieni kwenu nyinyi alkhaytul abyad, ule utando mweupe, min alkhaytil aswad, kutoka katika utando nini mweusi, min alfajiri walfajiri. Yani maana yake watu waendelee kula mpaka waangalie ule ufuq, wakiangalia katika ufuq waone ule utando weusi unaondoka, alafu ule mweupe unaanza kufanya nini? Pale ndio mwisho wa kula daku, kwa maana ya alfajiri, fajiri thani, katika adhana ya pili. Tuko pamoja ndugu zanguni? Katika mafuhumu al-mukhalafa ya aya hii, mafuhumu al-mukhalafa ya aya hii kwamba kinyume chake, ikiwa bado hamjauona hapajapambazuka, kinyume chake, ikiwa bado hapajapambazuka, bado panaendelea kuwa kweusi, watu wanatakiwa wafanye nini? Na pakishapambazuka watu wanatakiwa wafanye nini? Hadha huwa almafhumu mukhalafa. Naeleweka ndugu zangu? Sasa Imam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala anasema katika swali hili, hal anta kadhab, je wewe ni muongo? Walan tastati'a an tujiba hadha as-su'al illa ala mafhumi al-mukhalafa, isipokuwa lazima uzame katika kitu kinachoitwa mafhumu al-mukhalafa, maanake uirudishe hii kauli kinyume nyume. Nikikwambia wewe ni muongo, kinyume chake imeeleweka sasa eh? Imeeleweka ndugu zangu? Nikikwambia wewe ni muongo, kinyume chake. Sasa anasema Imam rahimahullahu ta'ala, ikiwa utaelewa nini maana ya ukweli na ikiwa utaelewa aqsamul sidq, vigawanyo vya ukweli, utajielewa kwamba wewe ni mkweli au wewe ni nani, na Allah tukubali inshallah. Imam akaanza kuvitaja aqsamu sidq, vigawanyo vya ukweli, ili ujijue kwamba wewe ni muongo am anta kadhab, au wewe ni mkweli au ni muongo. Yakulu Imam rahimahullahu ta'ala, anasema Imam, kuna kigawanyo cha kwanza cha as-sidq, cha ukweli, kinaitwa as-sidq al-wafa wal-azm. Ndugu zangu, tuwe hadhi. Kigawanyo cha kwanza cha ukweli, ili tujijue nafsi zetu kwamba sisi ni wakweli au ni waongo. Shekhe anasema ni as-sidq al-wafa wal-azmi, ni ule ukweli wa mtu anaotengeneza katika nafsi yake wa kutekeleza mambo na kuazimia. Fa ina al-insana kad yuqaddimu al-azma ala al-amal fayaqulu fi nafsi, inawezekana mwanadamu katika nafsi yake akaazimia jambo katika nafsi yake, waqal, na akajisemesha katika nafsi yake, in razaqani Allahu waladan saasaddaqan. Pengine inakuwa hivyo kwamba mimi Mwenyezi Mungu akiniruzuku kupata mtoto nitatoa sadaka. Tuko pamoja ndugu zangu, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala akiniruzuku mimi kupata mtoto nitatoa sadaka, au in razaqani Allahu liqa'an adu fi aljihad law qatil fi sabilillah, au akaweka maazimio kwamba ikitokea pengine Waislamu wamekwenda kupigana jihad kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, mimi nitakwenda kupigana, lakini maalasafi shadid, Inakuja inatokea hivyo, Allah Subhanahu wa Ta'ala anamruzuku mtoto, au inatokea kwamba watu wanatakiwa wajitolee kwenda kupigana jihadi kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, mtu anakuwa mvivu, anashindwa kutekeleza yale mambo ambayo alijiambia katika nafsi yake, ambayo ni sidqil wafa, wa kutekeleza, wal azmi, na kuazimia, anakuwa mvivu. Wakati huu ndugu yangu utakuwa ni nani? Tuko pamoja, si ndugu zangu? Utakuwa ni muongo, anta kadhab. Wakati huo utakuwa wewe ni muongo. Angalia masahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo ameisimulia Anas bin Malik radhiyallahu anhu, anasimulia anasema, baba yangu mdogo naye pia alikuwa anaitwa Anas bin Nadri, wale ambao wanafuatilia tarehe na historia ya dini yao, lam yashhad badran ma rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Huyu Anas bin Nadri hakushuhudia, hakubahatika kushuhudia vita ya Badri pamoja na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadithi inasema fashaqqa dhalika ala sadri, jambo hili likawa zito sana, kwa sababu ilikuwa ni aibu kipindi hicho wenzetu, mtu akikosa kwenda vitani kwake ni aibu, akawa yeye jambo hili linampa tabu. Akaenda kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia ya Rasulullah, lam ashhad badran ma'ak fil badr, akamwambia mimi ya Rasulullah sikupata kushuhudia vita ya Badri pamoja na wewe. Wallahi in razaqani Allahu qitalan sayara Allahu ma af'al. Hadithi imekuja hivi kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akinipa tena chance nyingine nikabahatika kushuhudia vita nyingine tena, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataona ni kitu gani nitakachokifanya mimi. Falamma jaa al-amu al-muqbil, ulipokuja mwaka unaofuata, mwaka huu ulipigana vita Badri, kwenye mwaka mmoja baada ya hapo ikaja vita ya Uhud. Kidume huyu Anas bin Nadri, tarehe inasema aliingia kwa mara ya kwanza kupigana vita. Maazimio yake ni sidqul wafa, ipo katika kifua chake, akapigana vita. Faghaba anhu, akawa amepotea kipindi cha muda. Baada ya vita, masahaba wanakuja wanamtafuta, aina Anas bin Nadri, wanamtafuta katika zile sehemu, kaja kumkuta yupo bijiwari Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, pembeni ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hali ya kuwa amechomwa chomwa mikuki. Hadithi inasema 70 ta'anan min ar-rumh, takriban mikuki 70 imechomwa katika mwili wake. Watu wanakuja kumwangalia kidume huyu ameondoka, amekwenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanatafakari namna gani ya kwenda kumstiri Anas bin Nadri, Allah Subhanahu wa Ta'ala anashusha aya kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi wa minhum man qada nahba wa minhum man yantazir wa ma badalu tabdila. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameshusha aya hii kutokana na huyu kidume Anas bin Nadri, anasema minal mu'minina rijalun, wapo miongoni mwa waumini, wapo miongoni mwa vidume waumini, rijalun, kuna wanamume walioshiba, sadaku, wamesadikisha, wamesema kweli, wametekeleza ile ahadi, as-sidqu alwafa wal-azm, wamesadikisha kusema kweli lile ambalo waliomwahidi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi, wamesadikisha lile ambalo walimwahidi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Faminhum man qada nahba, miongoni mwao wapo ambao tayari walishaondoka, walishakufa. Wa minhum man yantazir, na miongoni mwao wapo katika vidume ambao bado wako hai. Wama badalu tabdila, lakini nia zao hawajazibadilisha kabisa. Kwa hivyo ukiweka ahadi na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ina sharti yake kwamba uitekeleze, ndugu yangu, kwa sababu utakuwa umeingia katika as-sidqu alwafaa wal-azm.
Tuko pamoja ndugu zangu? Kigawanyo cha pili, ili tujijue kwamba sisi ni wa kweli au ni waongo, ni as-sidqu tawakkul. Sidqu tawakkul, ukweli wa kutegemea. Kathiru minan nasi yadhunnu, miongoni mwa watu wengi wanadhania anna tawakkula an tatawakkala ala Allah thumma tatruk wa yaqdi hajatak. Wapo miongoni mwa watu ambao wanadhani kwamba kitendo cha wewe kumtegemea Mwenyezi Mungu kae ubweteke, umtegemee Allah Subhanahu wa Ta'ala, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akutekelezee yale yote unayoyataka. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametumia hadithi ndogo, maneno machache lakini yana maana kubwa. Ametoa mfano katika hadithi, anasema lau annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkuli, lau kwamba nyinyi mngekuwa kweli mnamtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala ukweli wa kumtegemea, la razakakum kama yarzuqu tayr, angekupeni riziki kama anavyompa riziki ndege. Chukua pointi hiyo kwanza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajibu. Lakini pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuonyesha mfano wa ndege kwamba nyinyi kweli mngekuwa mnamtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala kumtegemea, angekupeni riziki kama anavyompa riziki ndege. Kwa sababu gani? Ndege taghdu khimasa, anatoka wakati wa asubuhi akiwa ana njaa kali. Khimasa bimaana kathiru aljawaan, yani ana njaa kweli kweli. Wataruhu bitana, na anarudi wakati wa jioni aliyakuwa amefanya nini ndugu zangu? Ameshiba. Huyu ndio ndege. Lakini mwangalie huyu ndege amechukua kitu kinachoitwa asbab, sababu. Hakubweteka kukaa kwenye kiota chake kisha aseme Allah Subhanahu wa Ta'ala ataniletea riziki. Ndege ametoka, kitendo cha wewe kutoka au kitendo cha ndege kutoka, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapitishia hapo hapo, anakuangalia wewe nia yako kwamba huyu nia yake ni ya kutafuta riziki, unatoka. Kitendo cha kutoka ndipo Mwenyezi Mungu anapitisha na yeye kadari yake hapo hapo anakupa riziki. Lakini watu wengi leo hii katika jamii utamwangalia mtu anajidanganya, kadhab, muongo, kwambia mimi riziki yangu ipo ipo tu, mimi riziki yangu kama ipo ipo, ni kweli ipo. Kwani nani amekataa? Ipo, ni kweli riziki yako ipo, lakini riziki yako ipo ma'al akhdhi al-asbab, pamoja na kuchukua nini ndugu zangu? Sababu. Lakini pamoja na kuchukua sababu, unamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, usitegemee akupe kile unachokitaka. Ya Rabbi inni as'aluka rizqan halalan tayyiba, ya Rabbi nakuomba riziki halal nzuri. In kana fi samai faanzil, ikiwa iko mbinguni nakuomba ya Rabbi uishushe. Wa in kana fil ardi fa akhrij, na ikiwa ipo ardhini fanya nini? Alafu useme kwamba mimi Mwenyezi Mungu atafanya nini? Atanipa bila kuchukua sababu. Imam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, ndugu zangu, napenda kuchukua reference sana kutumia mwanachuoni huyu, pengine namuelewa zaidi. Imam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala anasema wa inma yaqumu tawakkul, hakika si vinginevyo kuna simama kule kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala ala saqain, katika miundi miwili, katika miguu miwili, ili onekane kweli unamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala na akupe unachokitaka. Kuna tokea kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala ala saqain, katika miguu miwili. Al-awwal at-tafwid waridha. Jambo la kwanza ni at-tafwid na jambo la pili ar-ridha. Jambo la pili ni kuridhia. Jambo la kwanza tafwid, kwa maana uegemeze jambo hili kwa la, usiegemeze jambo lako kwa mashaitani, usiegemeze jambo lako kwa majini, usiegemeze jambo lako kwa mwanadamu.
Liegemeze jambo lako kwa Allah, waridha, kisha uridhie atakachokupa Allah subhanahu wa ta'ala. Fala yaqulu ahadu minna, asije akasema yoyote kati yetu sisi, inni tawakkaltu ala Allah da'awtu Allah azza wa jalla thumma la yu'tini ma asha, kwamba mimi nimemwomba Allah subhanahu wa ta'ala kisha hanipi kile ninacho kitaka. Sidiq atawakkul unakuwa umepingana naye, ule ukweli wa kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala unakuwa uko mbali na wewe. Ili uonekane una sidqu tawakkul, al-awwal atafwid, liegemeze jambo lako kwa Allah, thumma ar-ridha, ar-ridha bima qaddara Allah, ar-ridha bima yu'tika Allah, uridhie kile ambacho atakukadiria Allah subhanahu wa ta'ala, lakini uridhie kile ambacho atakaye kuwa amekupa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ili tuwe na sidqu tawakkul, ukweli kweli wa kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, lazima tumtegemee ma akhdhi al-asbab, tafwid wa ridha, tuegemeze mambo yetu kwake, kisha turidhie kwa kile ambacho atakayetupa Allah subhanahu wa ta'ala. Kigawanyo cha tatu, ndugu zangu, ili tuonekane kwamba sisi ni wakweli au ni waongo, ni as-sidqul irada. As-sidqul irada ni ukweli wa kutaka, ukweli wa kutaka. As-sidqul irada ni ukweli wa kutaka. Utamsikia mtu anakwambia uridu an atasaddaq, uridu an aquma al-layl, uridu an usalli, uridu an asuma, uridu, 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 uridu. Mtu anakwambia ninataka kutoa sadaka, ninataka kusimama usiku ni swali usiku nisimame kiamulaili, ninataka kufunga, nafunga angalau sunna Jumatatu na Alhamis, ninataka kutoa sadaka kwa maskini, ninataka, ninataka, ninataka. Lakini hinama anta turid taksud, wakati wewe unapokuwa unataka unakusudia, unamaanisha, ama anta kadhab, au wewe ni. Inna Allah azza wa jalla khayyara lana fi thalathati ayat la rabi'a laha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa khiari ya kwamba kweli kama wewe kweli unataka, ametupa khiari katika aya tatu ndani ya Qur'an, la rabia laha, hakuna aya nyingine ambayo inakuja kwa design hii. Fi kulli hadhihi alayat, katika aya zote hizi Allah Subhanahu wa Ta'ala badaa bikalimati man kana yurid fi ayati alula wa fi ayati thaniya man kana yurid wa fi ayati thalith man kana yurid. Ikiwa kama kweli wewe unataka kuswali, ni kweli unaswali? Ni kweli unataka kuswali kweli? Am anta kadhab, au wewe muongo? Ikiwa kwamba wewe unataka kweli kufunga, ni kweli unataka kweli kufunga? Ikiwa kama kweli wewe anta turidu an tadrus, unataka kusoma, si ndio? Na watu wengi kuwauliza hili swali, wanataka kusoma, wanakuambia nataka kusoma bwana shekhe, nataka kusoma bwana shekhe. Lakini ukimwangalia mahal asafi shadidi, maskini ya Mungu kashughulishwa mtu huyu, yani la haula wala quwwata illa billah. Hinama anta turidu an tadrus taksud ama anta kadhab, wakati wewe unapotaka kusoma umeweka nia kweli ya kusoma, ni ukweli kwamba unataka kusoma kweli au wewe muongo? Allah subhanahu wa ta'ala ametukhiarisha katika aya tatu. Al-awwal fi surat Hud aya 15, ya kwanza katika surat 5. Allah subhanahu wa ta'ala anakupa khiari kama kweli wewe unataka au wewe ni muongo. Allah anakuambia man kana yuridu alhayata ad-dunya wa zinataha madha nuwaffi ilayhim a'malahum, wale ambao wanaotaka maisha ya dunia na mapambo yake ya kidunia, nuwaffi ilayhim a'malahum, tunawatekelezea hizo amali zao. Yani wewe ukitaka vitu vya kidunia Allah yuwakupa. So unataka mke mzuri, Allah anakupa. So unataka mali, Allah anakupa. So unataka kufanya maasi, Allah anakupa afya, unafanya. Lakini madha turid, hinama anta turid, madha taksud, wewe unataka nini? Aturidu hayata dunia am al-akhirah? Je, unataka maisha ya kidunia au unataka nini ndugu zangu? Allah anakupa khiari, man kana yuridu alhayata ad-dunya wa zinataha nuwaffi ilayhim a'malahum. Ukitaka maisha ya dunia na mapambo yake, Allah subhanahu wa ta'ala anasema au tutawatekelezea katika matendo yao, tutawapa wafanye. Wa hum la yubkhasun. La yubkhasun bimaana la yudhlamun, hawatudhulumiwa. Utadhulumiwa wewe. Ukiwa unataka maisha ya dunia Allah atakupa. Ulaika alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-nar. Lakini ujifahamu kama unataka maisha ya dunia, hao ndio wale ambao katika maisha ya akhira hawana chochote isipokuwa moto. Fa billahi min dhalik. Iulize nafsi yako, inataka maisha ya akhira au inataka maisha ya dunia? Ndugu zangu, nieleweke. Nafsi yako inataka maisha ya akhira au maisha ya? Hebu angalia tulivyoshughulishwa. Angalia tulivyoshughulishwa. Maisha ya mtu ile amalu yaumia, ile daily routine, maisha yake yote. Inawezekana mtu akakaa siku nzima hajawaza maisha ya akhira. Siku nzima huyu atakuwa anataka maisha ya akhira au maisha ya dunia? Allah amekupa khiari, sidqul irada, ukweli wa kutaka. Wewe unataka ni madha turid ant, madha turid, aturidu hayata dunya wa zinataha am turidu al-akhirah wal janna firdaus? Unataka maisha ya dunia na mapambo yake au unataka pepo ya Firdaus? Kutwa nzima mtu ameshughulishwa na dunia, tijara, biashara, kuwaza watoto, kutwa nzima. Kimuuliza, ya Sheikh, aina anta? Wallahi ana mashughuli ya akhi, I'm busy, I'm so busy. Ya akhi, you just listen to me, I'm so busy. Tuko busy na maisha ya dunia. Allah ametupa khiari katika aya ya kwanza katika surati Hud. Aya pili katika surati Isra, Allah anasema man kana yuridu al-ajilata ajjalna lahu. Zote anatumia man kana yurid, atakayekuwa anataka al-ajila bimaana al-aisha ad-dunyawiyya, anataka maisha ya haraka ya hapa, ajalna lahu fiha. Allah anasema tutakuharakishia, tutakupa. Ajalna fiha ma nasha liman nurid, liman nurid, sidqul irada. Allah anasema tutakupa, tutamharakishia kwa yule anayetaka. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anakupa khiari, chagua, aturidu hayata dunya am al-akhirah. Hinama anta turid taksud am anta kadhab. Wakati unapokuwa wewe kweli unataka kweli maisha ya akhira, ni kweli unataka maisha ya akhira, unataka maisha ya akhira toba, mbona hatukuoni ukijifundisha hiyo swala yako? Unataka maisha ya akhira, unafahamu kabisa akhira jambo la kwanza kuhesabiwa siku ya kiyama ni nini? Ndugu zangu, hiyo swala hutaki kujifundisha, kweli unataka maisha ya akhira?
Kana yurid. Aya tatu fi surati Ali Imran, aya 145, aya 145. Allah anaendelea na kuuliza, waman yurid thawaba dunya nutihi minha, waman yurid thawaba dunya nutihi minha, anayetaka maisha ya dunia, Allah anasemaje? Nutihi minha, tutampa miongoni mwayo. Rudi katika lugha ya Kiarabu, min iliyosimama hapa ni min, watu wa lugha ya Kiarabu wanasema min tadhif, yani ni min ya kubaadhisha vitu, yani ukitaka maisha ya dunia Allah atakuchukulia nutihi minha, tutakupa miongoni mwa hayo maisha ya. Inna Allah khayyara laka fi thalathati ayat, Allah amekupa khiari wakati wewe unataka katika siku hii irada, ni kweli unataka. Kigawanyo cha nne, ndugu zangu, ili tujijue kwamba sisi ni wa kweli au ni waongo. As-sidqu al-itqan, as-sidqu al-itqan ni ule ukweli ambao umesahaulika katika zama hizi. Sidqu al-itqan, sijui nikuelezee vipi unielewe, lakini nielewe hivi. Sidqu al-itqan ni ule ukweli wa kufanya mambo vizuri vizuri. Wengi katika Waislamu leo hii ni waongo. Kwa sababu gani? Hawafanyi mambo yao kiuzuri uzuri. Watu wengi sana katika jamii yetu ni waongo. Malasafi shadidi, la yaarifuna nufusahum, kwa masikitiko makubwa hawazifahamu nafsi zao kwamba wao ni waongo. Kufanya mambo kiuzuri uzuri. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, inna Allah yuhibbu idha amala ahadukum al-amala an yutqina. Allah huwa anapenda mno, Allah anafurahi kumuona mmoja wenu akifanza matendo yake alafu akayafanza kwa vizuri vizuri, usifanye kwa ujanja ujanja. Usifanye mambo yako kichina kichina. Maana kila kitu sasa hivi kitu kibovu kimeelekezwa kwa simu ya Mchina hii. Simu ya Mchina bwana, hii unatumia miezi miwili shekhe imekufa. Sisi hatufanyi mambo yetu kiuzuri uzuri, ndugu zangu. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye amesahihisha Imamu Albani katika Sahih al-Jami anasema, inna Allah yuhibbu idha amala ahadukum al-amala an yutqinahu, Mwenyezi Mungu anafurahi mno mmoja wenu akifanya amali yake aifanye vizuri, tusio waongo. Irudishe kwenye mafuhumu mukhalafa. Imeeleweka ndugu zangu, mafuhumu mukhalafa? Sheikh Musa, mafuhumu mukhalafa imeeleweka au dozi nzito? Hiyo hadithi hebu irudishe katika mafuhumu mukhalafa kwamba Mwenyezi Mungu huwa anapenda mmoja wenu akifanya amali yake aifanye kinyume chake. Mwenyezi Mungu anachukia akimuona mmoja wenu anafanya mambo yake vibaya. Hiyo ndio mafuhumu mukhalafa ya hii hadithi. Kwa as-sidq, sidqul itqan muhimu. Angalia leo katika taasisi zetu, angalia katika taasisi nyingi, lakini pia angalia huko ambapo tunapotegemea wao angalau watuendeshee maisha yetu hapa nyumbani kwetu Tanzania.
Uongo ulivyotawala. Wale wanaofundisha elimu ya dini ya Kiislamu wanafahamu. Kienda huko kwenda kufundisha masomo ya elimu ya dini ya Kiislamu, unakuta pale shuleni masomo yote walimu wake wametimia, lakini mwalimu wa elimu ya dini ya Kiislamu, EDK wanaita mwalimu wa elimu ya dini ya Kiislamu pengine ni mmoja au simkute kabisa. Lakini fuatilia hata hizo taasisi ambazo zinajiita ni taasisi za nini? Za nini? Fuatilia, angalia uendeshaji wao, hiyo dini ilivyodogoshwa. Kwa sababu gani? As-sidqul itqan, ule ukweli wa kufanya vizuri haupo tena. Jipigie mfano hata wewe mwenyewe. Siku moja wewe kaa pale, shekhe, siku moja chukua hii ufanye kama interview fulani, mchukue muumini wako mmoja umweke pale, mwambie shika udhu, uone kama atafanya kwa itikadi. Msiba ndugu zangu. Lakini ni nani ambaye anaweza kufanya mambo kwa itikadi? Hal nahnu kadhabin am sadiqin? Sisi ni wakweli au ni waongo ndugu zangu? Wallahi, ukimwangalia mtu anaposhika udhu, ukimwangalia mtu anaposali, alafu unamwangalia na umri aliyokuwa nao, unasema subhana man ghadara alwujudu biduni tahiyya. Huyu miaka 40 anashika udhu hivi, anaswali hivi, na bado kidogo aelekee wapi? Kwa la ilaha. Kama una imani unaweza kutoa machozi. Lakini malasafi shadid, hatutaki kujihimiza sisi wenyewe nafsi zetu. Shekhe anapiga kelele kila siku hapa na sisi tunashuhudia. Jamani, watu waje waisome dini yao. Lakini mtu akikushikia udhu, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa sababu gani? Sisi ni waongo na hatujui kwamba sisi ni waongo. Sidqul itqan. Inna Allah yuhibbu idha amala ahadukum al-amala an yutqina. Kigawanyo cha tano ndugu zangu, katika vigawanyo vya ukweli, ili tujue kwamba sisi ni wakweli au ni waongo. Sidqul muqaranatu bis-salihin. Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala ameweka hii ni katika aksamu sidq, katika vigawanyo vya uongo. Ni ule ukweli wa sisi kujilinganisha na watu wema waliotangulia. Mara nyingi utamsikia mtu anakwambia mimi pia ni Abubakar, mimi pia ni Uthman, mimi pia ni Ali, kama alivyokuwa Ali yule. Yaani anataka kujilinganisha na nani? Mimi bwana, jina langu latajwa kila siku bwana, kila siku ya Ijumaa, radhiallahu Ali bin Abi Talib karamallah, Uthman ibn Affan radhiallahu. Mimi bwana, jina langu latajwa kila siku, mimi nitakuwa pamoja na yule. Sheikh, unajidanganya Sheikh. Hata siku moja hatuwezi kulingana na wale amalikatun amalik radhiallahu anhu, ambao ukiwataja leo hii unasema radhiallahu anhu, lakini pia waradhu anhu. Sidqul muqaranatu bisalihin. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi ambayo ameisimulia ipo katika Sahih Bukhari, katika Sahih Muslim, hadithi ambayo amesimulia Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameweka wazi kabisa, khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum, watu bora, watu walikuwa watukufu, karni ni karne yangu mimi, hii karne ya saba. Wakati huo anazungumza Mtume katika karne ya thumma alladhina yalunahum, kisha watakaokuja kuwa bora wengine ni wale ambao watakaokuja baada yangu mimi, yani baada ya Mtume na masahaba matabi.
thumma alladhina yalunahum thumma tabi tabi'in. Hizi ndio karne zilizokuwa bora. Anakuja jahil murakabun yuridu an yatamathala ma haulai al-amalikatu al-amaliq. Anakuja Tafi, anakuja Ruwaibidha kuja kutaka kujilinganisha na hawa vidume Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali. Tena anakuja jahili murakabu mwingine, anakuja si kulinganisha tu, bali kuwatukana kabisa. Subhanallah, la ilaha illallah. Mnamfahamu Umar ibn Abdul Aziz? Umar ibn Abdul Aziz, wale ambao wanafuatilia tarehe ya dini yetu ya Kiislamu, Umar ibn Abdul Aziz kidume huyu ambaye aliwahi kushika dola ya Kiislamu, wanachuoni wote wamethibitisha, wote. Angalia katika kitabu Siyar al-Alami Nubala ya Imamu Dhahabi alivyomwelezea huyu kidume, anasema Umar ibn Abdul Aziz miongoni mwa maalikatu na amalik alladhi tadaha bihi al-umam, umma wake wakati anaongoza watu walifurahika. Ilikuwa mtu katika enzi za Umar ibn Abdul Aziz anatafutwa mtu wa kupewa zaka. La ilaha. Yani manake watu wametoa zaka, wenye kugaiwa wamegaiwa, anatafuta mali imebaki katika hazina ya Baitul Mali Muslimin, anatafutwa mtu wa kupewa zaka. Siku moja amekaa na watu wake wanaangalia ndege, angalia ndege zipo juu ya milima. La ilaha illallah, ndo amalikatul amalik. Naangalia ndege wapo juu ya kilele cha mlima, wamekaa wametulia. Akadhani na pengine wale ndege wanahisi nini? Njaa. Akawaamrisha wafanyakazi wake, nendeni mkachukue chakula katika Baitul Mali Muslimin, ili wasije kushtakia hawa ndege mbele ya la ilaha illa Allah kwamba walikufa na njaa. Hiyo ni kazi alifanya Umar ibn Abdul Aziz. Alihakikisha anaondoka katika maisha haya dunia. Watu wamenyooka kwenye mstari, watu wanatoa zaka, watu wanamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini angalia, lamma atahu al-maut wa huwa fi firashi al-maut, wakati yupo katika firashi al-maut, katika godoro ambalo alifia ndani yake, ijtama an-nasu hawlahu, watu wamekusanyika pembeni yake, wanamwambia anadfunuka rabiuhum. Wale ndugu zake wa karibu wanamwambia la ilaha illa, anadfinuka rabiuhum, unatupa idhini tukuzike pamoja, wewe uwe ni mtu wa nne. Nafahamu alipozikwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, alipozikwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, amezikwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, amezikwa Abubakari na nani? Watu wangapi ndugu zangu? Watu watatu. Watu wake kwa kazi aliyoifanya, mpaka wengine wanasema huyu ni khalifa wa tano katika baadhi ya vitabu vya tarehe. Wanampa ofa, wanamwambia ya Umar ibn Abdul Aziz, anta ala washaki al-maut famadha tara ba'da mautik, unaonaje baada ya kufa kwako wewe? Anadfunuka rabiuhum, tukuzike wewe uwe ni mtu wa nne baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baada ya Abu Bakar, baada ya Umar, kisha uje wewe Umar ibn Abdul Aziz. Fabaka, akalia. Unajua kwa nini amelia? Amelinganishwa na amalikatul amalik, amelinganishwa na vidume wasiosemekana katika maisha yetu ya dunia, amelinganishwa na watu ambao wana thamani kuliko baba yetu na mama zetu. Akaona kwamba ile yeye haliwezi, badala yake ile huzuni.
Fabaka, akaanza akalia. Faqala wallahi tatakallamuna bikalamin tashmaizu minhu qalbi, wallahi mnazungumza maneno ambayo yananitetemesha mimi moyo wangu. Fa wallahi law anzala Allahu azza wa jalla as-samaa ala dhahri fa khairun lahu min an ara anni astahiqu dhalik. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiishusha hii mbingu hii ikaja ikakaa juu ya mgongo wangu, mimi jambo hilo nitaona kwamba jambo hilo ni jepesi mno, nitaliona ni jepesi mno, itakuwa kwangu ni jepesi mno, min an adhunna anni ara astahiqu dhalik, kuliko kudhania kwamba mimi ninastahiki kuzikwa na hawa amalikatul amalika radhiyallahu anhu. Sallu ala nabi sallallahu alayhi wasallam, sallallahu alayhi wasallam, sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Anaona kwamba hastahiki, hana ubavu wa kuzikwa pale. Leo wewe masahaba hawa wakitajwa unawatukana. Umar bin Abdul Aziz amelia, sema mimi siwezi, sistahiki kuzikwa hapo, hawa ni watu wazito. La ilaha illallah. Sidq muqaranatu bisalihin, ukweli wa kujilinganisha na watu wema. Hinama natahaddath an salihin, hinama natahaddath an haulai al-amaliqatu al-amaliq, hinama natahaddath an sahaba radiyallahu anhum fanataadab. Tukiwa tunazungumza kutokana na hawa watu tu tuna adabu. Tukizungumza habari za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tu tuna adabu. Tukizungumza habari za Abu Bakar tu tuna adabu. Tukizungumza habari za Umar na Ali tu tuna nini ndugu zangu? Sisi hatuna ubavu wa kujilinganisha na hawa. Jiangalie nafsi yako, wewe ni bora kuliko wale? Anta khairu min Abi Bakar, anta khairu min Ali, anta khairu min Uthman, anta khair min wa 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 wa. Wewe ni bora kuliko masahaba Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali? Ni bora? Limadha hum kanu yusallun? Mbona wao basi walikuwa wakiswali, Sheikh? Limadha hum kanu yaabuduna Allah ala hida? Kwa nini wao walikuwa wakimwabudia Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kwa nini wao walikuwa wakitoa sadaka? Wewe ni bora kuliko hawa? Allah asitujalie katika wale ambao wanajifananisha na wao, wanaojilinganisha na kujifananisha. Kuna tofauti kati ya kujifananisha na kujilinganisha. Kujifananisha maana yake ujifananishe kufuata mema yao, kufuata mema yao, lakini usijilinganishe kwamba wao unawazidi wao. Kigawanyo cha mwisho ndugu zangu, as-sidqul muamala, ukweli wa muamala. Tumezoea kulitumia hili neno muamala, muamalat, muamala, fanyana na mtu, kuuza na kununua, kuishi na watu majirani. Sisi tunapokuwa tunaishi na wenzetu majirani zetu, sisi ni wakweli au tunawafanyia khiana? Unapokuwa upo katika duka lako unawapimia watu, ni mkweli am anta kadhab? Mtume Muhammad sallama ameelekeza jambo hili katika sidqul muamala, ukweli wa kutaamiliana na watu, sawaun fi tijara au muamalatin asli, sasa katika masala ya biashara au katika mambo mengine, Ni mkweli au wewe ni muongo? Haufanyi ghishi, haufanyi udanganyifu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kapita moja katika masoko, hadithi mashuhuri lada nasi. Fika katika moja ya mfanyabiashara mmoja, kaweka unga wake vizuri kabisa, kaupanga juu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama ilhamu ikamjia, katumbukiza mkono wake kwenye ule unga, fa asabatuhu albalal, maana anatoa hivi Mtume Muhammad sallallahu ule unga kwa chini umefanya nini? Umeloa. Ndio maana alikuwa anafanya ghishi. Faghadiba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fi rawi alhadith yaqul faghadiba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hatta ihmarrat ainahu, kachukia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka macho yake haya yakageuka kuwa mekundu. Faqala ya sahiba at'am, ambia wewe unauza chakula hiki, ma hadha ya sahiba at'am, nini hichi? Kitu gani hichi? Ambia ya Rasulullah, asabatha samaa, kwamba imepatwa na mvua, imenyeshewa na mvua. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, afala ja'altahu fawq hatta yarahu an-nas, mbona hujaweka juu ili watu waone kwamba huu unga umefanya nini, umeloana? Mbona hujaweka juu ili watu wajue kwamba unga umefanya nini, umeloana, usiwaibie watu. Faqala ya hadha man ghashana falaisa minna, kaambia ewe ndugu yangu, wewe anayefanya ghishi si katika sisi. Nikikwambia anayefanya ghishi si katika sisi, sisi wakina nani? Ala mafhumi al-mukhalafa, imeeleweka mafhumu mukhalafa eh? Kiambia si katika sisi, yani wewe si katika sisi. Maana wewe, mfano mtu anakuambia wewe bwana si katika kabila letu, si katika sisi kabila letu, maana yake ni kabila na falaisa minna, si katika sisi. Huwa anatumia, anakuwa anakusudia kwamba si katika Waislamu, imani bado haijaingia. Anayefanya ghishi si katika sisi. Lakini turudi katika muamala wetu wa kawaida. Sikwambii hao watu wanaotupimia huko michele huko barabarani, sikwambii uongo wanaofanya, sikwambii. Siku hizi wameleta mtindo, la ilaha illa Allah, la ilaha illa. Wameleta mtindo, usipokuwa makini ukienda pale kwenye mzani huku chini wanaweka sumaku. Usipokuwa makini huku chini wanaweka sumaku ili itengeneze. Inna Allah azza wa jalla yaqul fil Quran wailul lil mutaffifin man hum alladhina idha iktalu ala an-nasi yastawfun wa idha kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Allah azza wa jalla yas'aluhum ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun. Wailul lil mutaffifin, ole wao wale ambao wanaopunguza. Almutaffif fi lugha al-arabia qis alwazn wa thiqal, ni kile kipimo cha uzito na kipimo cha ujazo. Wale ambao wanaopunguza vipimo vya uzito na vipimo vya ujazo, alladhina wailul lilmutaffifin, ole wao. La ilaha illa Allah. Allah mara nyingi anatumia kalimatu wailu. Ukirudisha neno wailu fi lugha ya Arabia, maana yake ni ole wao, kwa maana ya kwanza. Lakini wametafsiri watu kwenye lugha ya Kiarabu na watu wa tafsiri wanasema wailun wadi min wadi jahannam, Hili ni bonde miongoni mwa mabonde ya moto wa nini? Kuna bonde la moto wa Jahannam unaitwa Wail. Allah anasema wailul lilmutaffifin, wataingia katika moto unaoitwa Wail wale ambao wanaopunguza vipimo vya uzito na vipimo vya ujazo. Watu gani? Alladhina idha ktalu ala nasi yastawfun, wale ambao wakienda kununua kwa watu, wakienda kununua sokoni, yastawfun, yaakhudhuna al-ashya alwafia, yani wanachukua kitu kilichokuwa kamili, kama ni kilo moja, kilo moja iliyokuwa kamili. Lakini wanaporudi soko, wanaporudi nyumbani, wa idha kaluhum au wazanuhum yukhsirun, wanapokuwa sasa wanawapimia watu wanapunja. Allah anawauliza, ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun, hivi hawa hawafikiri kwamba siku moja kwa huo uongo wanaofanya watakuja kufufuliwa? Liyaumin adhim, katika siku iliyokuwa kubwa. Siku gani? Yauma yaqumu nnasu ila man? Rabbil alamin. Yauma yaqumu nnasu li rabbil alamin, siku ambayo watasimamishwa watu kwa Mola wa ulimwengu mzima. Mfikirie Allah subhanahu wa ta'ala katika situation kama hiyo. Hinama anta tuzinu nnas tuthqil nnas takdhib am anta sadiq, wakati unapokuwa unawapimia watu vipimo zako au vipimo vyako vya uzito na ujazo, wewe ni mkweli au ni muongo? Sidqul muamala, sisi ni wakweli au ni waongo? Ndugu zangu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameweka khiari kwa watu wa aina mbili, amewaita albayani, watu wanaouziana, huyu anatoa pesa, huyu anataka mchele. Allah amewawekea khiari. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema albayani bil khiyari ma lam yatafarraqa, wauzianaji wawili, huyu anayenunua na huyu anayeuza, bil khiyari, wana khiyari ya kupanga bei wanayotaka kila mmoja, ma lam yatafarraqa, muda wa kuwa wao hawajaondoka katika ile sehemu, katika majlisi al-bay', katika ile sehemu ya kuuza na kununua ile. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amewekea kwamba kila mmoja ana uwezo wa kupanga bei anayoitaka. Bana niuzie shilingi 5,000. Ah bwana, hii bwana mimi bwana nakupa shilingi 4,000. Ah bwana, shilingi 4,000 hailipi mjomba. Tumia maneno yetu, hailipi mjomba, hailipi. Ah unataka shilingi bwana, mimi na shilingi nayo shilingi 4,000. Ukijifanya unaondoka unasikia toa hela. Si ndio hivyo ndugu zangu eh? Katika ile sehemu panga bei unavyojua. Maana yatafaraka, maadamu kuwa hujafanya nini? Mtume anasema fa in kadhaba wa katama, ikiwa wataongea uongo na wakaficha, yani wakaficha kitu, yani huyu anayeuza anauza kitu bandia, anayetoa pesa anatoa pesa. Fa in kadhaba wa katama, ikiwa wataongea uongo na kuficha, muhiqat barakatu bai'ihim, wataondolewa ile baraka. Kama wataweka uongo ndani yake, wataondolewa ile baraka ya kuuza kwao pale. Maana yake tunafundishwa kwamba katika hadithi hii, kumbe mtu ukienda kununua kitu chako cha halali kwa mtu, mkamaliza mauziano, mnapata nini? Thawabu. Muislamu atalipwa duniani mpaka akhera, na kama ni mtu ni kafiri atalipwa hapa hapa duniani, akhera hana kitu. Tuko pamoja ndugu zangu? Lakini Mtume anasema fa in sadaka wa bayana, ikiwa wataongea ukweli hawa katika biashara yao, hawakuweka ghishi, hawakuweka udanganyifu, mizani yao hawajaiwekea sumaku, hawajapunguza kwa aina yoyote, mchele wao ni pure kabisa, Unga wao ni mzuri, haujaharibika. Burika lahuma fi bai'ihima. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema hawa watapata baraka katika hii biashara yao. Allah atujalie tuwe miongoni mwao. Ndugu zangu katika imani, hal anta sadiq am kadhib? Baada ya kuwa tumezungumzia hivi vigawanyo vya ukweli, jiangalie wewe ni mkweli au ni mwongo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukubali, tujalie tusikilize maneno yake na tufanyie kazi. Bihadha alaqal, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kama unajificha.